Mambo vipi Mtanzania na mfuatiliaji wa kipindi cha Afya Leo, ni kukaribisha tena katika kipindi kingine. Tunakutana hapa tukiendelea kuchambua habari za afya na kujifunza zaidi. Naendelea kufundisha juu namna ya kutumia juisi za mboga mboga na matunda ambayo yapo katika majumba yetu, yapo katika mazingira yetu kwa ajili ya kutibu, kujikinga na kuzuia magonjwa zaidi. Kabla sijaenda mbali, nikukumbushe, ukiangalia video zangu ukitaka kuandaa juisi yako, lakini kama hujaelewa mahali ama umesahau mahali, unaweza ukanitafuta, mawasiliano yangu yapo kila kona, na nitakuelekeza. Lakini ukumbuke katika ushauri na msaada nitakaotoa, itakubidi uchangie pesa kidogo kwa ajili ya kuendesha huduma hizi, kuendelea kufundisha zaidi na zaidi. Wala usiogope, ni pesa kidogo tu, sitakuchaji sana, ili tuendelee kusaidiana. Kipindi kilichopita nilikuletea kuvimba kwa ini sehemu ya kwanza. Leo nakuletea homa ya ini au kuvimba kwa ini sehemu ya pili. Homa ya ini au tunaita hepatitis. Nina furaha sana kukupa kipindi hichi kwa sababu ni kipindi ambacho nimekuwa nimekiandaa muda mrefu sana. Kwa maana hiyo nimeamua leo nikuletee hichi kipindi kikusaidie kwa sababu nimeona kitakuwa msaada sana kwako. Tukianza, homa ya ini ni nini? Umesikia homa ya ini, homa ya ini, homa ya ini. Homa ya ini ni kuvimba kwa ini, ni tatizo, ni ugonjwa ambao unapelekea kuvimba kwa ini. Ni kuvimba kwa ini ambako kunasababishwa sana maambukizi ya virusi. Hiyo ni common, maambukizi ya virusi ni common. Lakini kuvimba kwa ini kunaweza kusababishwa na sababu zingine nilizisema katika video iliyopita. Kama kunaweza kusababishwa na sababu zingine kama matibabu, tunaweza tunapata madawa haya, lakini sumu, madrugs mbalimbali, lakini hata pia ulevi unaweza kusababisha kuvimba kwa ini. Lakini kuna sababu zingine kama autoimmune reactions, au tunaita autoimmune hepatitis. Hiyo ni homa ya ini inayosababishwa na autoimmune, sababu za ki-autoimmune. Hii inakuwaje? Katika kuvimba kwa ini sehemu ya kwanza nilisema kwamba nitaieleza hapa, ni kwamba hiyo autoimmune ni kwamba ni pale mwili unapotengeneza antibodies ambazo zinaenda kushambulia seli na tishu za nini? Za ini. Antibodies ni ulinzi wa mwili. Sasa ulinzi wa mwili unazalishwa, unaenda kuziona zile seli za ini kwamba ni kitu ambacho ni foreign, kwa maana hiyo inaenda kushambulia, baadaye inapelekea matatizo katika ini na ini linavimba, unapata tatizo. Kazi za ini sitazieleza hapa kwa sababu nishazieleza katika video iliyopita, unaweza ukafuatilia kuvimba kwa ini sehemu ya kwanza, nimeeleza kazi za ini. Sasa katika hilo nakupa, nataka nikupe mwamko. Ni vema ukaenda hospitali kwanza ukafanye check up ya mwili wako, kama je una homa ya ini ama huna, ndipo uombe kupatiwa chanjo. Nadhani si gharama kubwa, ni gharama ndogo. Nenda hospitali upatiwe chanjo ya homa ya ini ili uwe salama, kwa sababu tunaishi katika mazingira ambayo hayako salama. Lakini pia chukua hii shirika la CDC duniani limekadiria kwa watu wa Amerika milioni 4.4 wanaishi na maambukizi ambao yapo katika hali ya usugu ya homa ya ini B na C. Kwa wenye maambukizi ya hepatitis B na C duniani wamekadiriwa kuwa ni milioni 4.4. Je, vipi katika nchi yako? Vipi katika bara lako? Lakini wengine hawajui sasa kama wana maambukizi ama hawana maambukizi. Kwa hawajui kama wana homa ya ini ama hawana homa ya ini. That's why nasema ni somo zuri sana ukaendelea kukaa na kulitazama kwa umakini sana. Homa ya ini ambayo nitaeleza leo inayotokana na virusi, inayosababishwa na maambukizi ya virusi. Hii ni homa ambayo imegawanyika katika sehemu mbalimbali.
Kuna homa ya ini A au tunaita hepatitis A, kuna hepatitis B, kuna hepatitis C, kuna hepatitis D na E. Kwa zimegawanyika katika sehemu tano. Nitazichambua kwa ukaribu sana, yaani kwa juu juu nitazichambua zimesababishwa na nini, unapataje, namna ambavyo unaweza ukazitibu ama kuzizuia. Aina ya kwanza ni hepatitis A. Hii hepatitis A ni ile ambayo inasababishwa na virusi vinavyoitwa hepatitis A virus. Inaenea vipi? Hii tunasema ni homa ambayo inatokana na food and water contamination. Ukipata contamination ukatumia chakula au maji ambayo yamekuwa contaminated na mtu na kutoka kwa mgonjwa aliyekuwa affected na homa ya ini A, na wewe unapata homa A, unapata hiyo hepatitis A. Kwa hivyo ndivyo inavyoenezwa. Kwa hiyo ni food and water contamination from the infected person with hepatitis A virus. Homa ya pili ni hepatitis B virus. Sasa hii ni homa ambayo inasababishwa na virusi aina ya hepatitis B virus. Ambapo sasa hii namna ya kueneza inavyoenezwa huwa inaenezwa kutokana na infectious body fluids kama damu, vaginal fluids, semen, hizo zote ni fluids za mwili ambazo zinaweza zikaenezwa ukapata ugonjwa kupitia hizo. Kwa mfano labda mtu ukachangia wembe au vyombo vyenye ncha kali pamoja na mtu aliyeathirika au through sexual intercourse unaweza ukapata nini hii homa hepatitis B, au vile vile ikatokea labda damu yako ikagusana na damu ya mgonjwa mwenye homa B, basi wewe pia utapata hiyo homa ya ini hepatitis B. Lakini pia shirika la afya duniani lilikadiria watu milioni 350 duniani wanaishi na maambukizi ya hepatitis B, tena ni chronic. Je, vipi katika nchi yako? Homa ya tatu ni hepatitis C. Hii inatokana na virusi aina ya hepatitis C virus, lakini yenyewe pia ni direct contact with body fluids. Ni sawa na hepatitis B. Namna ya kuipata, unaweza ukaipata through sexual intercourse, lakini approximation ya watu milioni 2.7 mpaka milioni 3.9 wa Amerika huko wamekuwa approximated kwa idadi hiyo kwamba wanaishi na hii homa hepatitis C. Je, vipi katika nchi yako? Homa ya nne ni hepatitis D virus. Hii pia tunasema ni direct contact, unaweza ukaipata yenyewe inatokana na virusi aina ya hepatitis D virus, lakini pia ni direct contact with infected blood. Kwa kama damu ya mwathirika ikagusana na ya kwako, unaweza ukapata hii hepatitis D. Lakini hii homa ni rare, ni very rare kutokea, yaani inatokea kwa nadra sana, ila huwa inatokea mtu anaweza tunasema ni conjugation with hepatitis B, kwamba mtu mwenye hepatitis B pia anaweza aka develop hepatitis D virus. Lakini pasipo hepatitis B, hawa virusi wa hepatitis D hawawezi kumultiply na kuongezeka. That why ndio maana tunasema kwamba hii ni conjugation to hepatitis B. Kwa ni rare sana kutokea, ni nadra sana kutokea. Lakini homa ya mwisho hii ni hepatitis E virus. Hii hepatitis E inasababishwa na hepatitis E virus, lakini pia ni waterborne. Hii ni homa ambayo inatokea kutokana na sehemu ambazo kuna poor sanitation, kuna ni sehemu chafu sana, kuna mazingira machafu, kuna uchafuzi wa mazingira, basi hawa virus wanaishi maeneo hayo. Kwa maana hiyo mtu anaweza akapata kwa kunywa maji machafu ambayo yapo katika maeneo si salama. Tunaita ni juisi inaitwa artichoke na kitunguu. Artichoke na kitunguu ni aina ya juisi ya pili ambayo utaiandaje? Utaiandaa kwa kuchukua artichoke mbili kama unavyoziona, hizi ndo artichoke zenyewe.
Utachukua majani yake, majani ya artichoke yale ndio utakayoyatumia, lakini pia utachukua kitunguu kimoja chenye saizi ya kawaida. Pia utachukua vijiko viwili vya limao, vya juisi ya limao, na utachukua lita ya maji, lita hii moja ya maji, utachemsha kidogo, sio moto mkali, katika moto wa kawaida utapoza, utakunywa kikombe kimoja au vitatu kwa siku. Hiyo itakusaidia wewe sana sana katika kupunguza makali ya ugonjwa, lakini pia katika kupunguza uvimbe wa ini, na zaidi kwa yule ambaye hana tatizo itamsaidia kulinda seli za ini, itamsaidia kulinda tishu za ini, na itamsaidia kuweka ini yake katika hali ya kawaida. Niseme hizi juisi ni rahisi sana kuziandaa na kuzitumia kuliko wewe ukaanza kutafuta matibabu, au kuliko wewe ukaanza kutafuta matibabu ambayo yatakutumia gharama kubwa, na matibabu mengine yanahitaji check up ya nguvu. Baada ya miezi mingapi urudi, baada ya miezi mingapi urudi hospitali. Kuliko kupata complication kama hizo, ni vyema ukaandaa juisi zako mapema nyumbani ukazitumia ili kuendelea kujikinga na magonjwa mbalimbali. Niendelee kukukaribisha na kukumbusha kwamba kama bado hujawa mwanafamilia wa kipindi hichi cha Afya Leo, endelea kusubscribe na kugonga alama ya kengele pale. Ukiendelea kucomment, kureply, tutareply, tutakupa majibu, uliza maswali, endelea kulike ili tuende sawa. Lakini pia mtazamaji, nikukumbushe kuna mambo mazuri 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 yanakuja. Endelea kuwa mwanafamilia wa kipindi cha Afya Leo, tuende pamoja sawa. Nikukaribisha katika kipindi kijacho. Asante.
Nikukumbusha tu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata.